Matokeo tarajiwa ya ushirika wenza huu ni kuhakikisha kuwa 60% ya walengwa wanaweza kujishughulisha na kazi halali za kujitengenezea kipato. Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha kusema kwamba kwa wilaya hii ya manispaa ya Singida tumeweza kufikia zaidi ya walengwa 1200 kwa kata nne za awali ambayo ni cohort 1, ambayo ni Uhamaka, Mwankoko, Mandewa, Mtipa. Yes, Uhamaka, Mwankoko, Mandewa pamoja na Mtipa ambazo tulianza nazo mwaka 2022, 2023 na kuweza kuwapatia msaada wa kiuchumi idadi ya watu wasiopungua 720.
Haya ni maazimisho ya kuhitimu kwa vijana wa kike pamoja na wanawake mabinti ambao wamekuwa wakiwezeshwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la BRAC Maendeleo. Walipata mafunzo, jumla ya vijana mabinti 365 wamehitimu leo. Kuna uhusiano mkubwa au mzuri kati ya mashirika ya kiraia na sisi serikali. Kimsingi mashirika ya kiraia huwa yanatekeleza shughuli zao wakisaidiana na serikali, kwa sababu serikali kama serikali haiwezi kuwafikia wananchi wote kwa wakati mmoja. Hawa waliohitimu leo 361 ni wajasiri, tunatarajia kwamba watakuwa ni wajasiriamali kwa sababu wamewezeshwa mafunzo na vifaa.
Kwa mimi nilikuwa sina kifaa chochote na nilikuwa sina ujuzi wowote wa ususi. Baada ya kunipatia vifaa, wakaamua watupeleke chuo cha VETA ili tuongeze ujuzi wa ususi. Namshukuru sana BRAC, kwa sasa hivi najua kuremba, najua kusuka aina zote za misuko. Mungu awabariki na waendelee kuwa na moyo huo huo.
Mimi kama mimi nimepewa vitendea kazi vya ukulima bustani. Nashukuru sana BRAC kwa kutuletea vifaa hivi. Vimeninufaisha na ninavyovitumia sasa hivi vimeniwekea katika maslahi yangu ya baadaye, na nashukuru sana sana sana. Kabla ya kupewa hivi vifaa nilikuwa namwagilia kwa mikono, na nilikuwa namwagilia kwa mikono kwa kutumia masaa mengi nikiwa namwagilia. Na sehemu nilipolima palikuwa ni padogo. Kwa sasa hivi nimeongeza na lima nusu heka na sasa hivi nimeanza kumwagilia, nimeshaweka vitendea kazi vyangu vizuri.
Hapo mwanzoni mimi nilikuwa sijui hata masuala ya ususi, nilikuwa sijui masuala ya urembo, lakini ni fani ambayo nilikuwa naitamani siku moja at least niwe nayo. Yaani ilikuwa ni fani yangu ambayo naipenda. Ila BRAC sasa wamekuja kuona kwamba wasilaze fani zetu, wameamua kuziinua. Kwa kweli wameniinulia kitu ambacho nilikuwa nakitarajia katika maisha yangu. Imeniwezesha kwa 100%. Yaani sasa hivi nina saluni na naingiza kipato kinachonitosha kukidhi mahitaji yangu ya kila siku katika familia yangu. Kwa kweli BRAC hongereni na muwe na moyo huo huo.